Usikose kufuatilia kipindi chako pendwa cha Nyundo ya Haswa kitakachoruka kila siku ya Jumatano hapa hapa Haswa TV. Haswa TV, matukio, siasa, burudani.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Weekend Vibe kupitia Haswa TV. Leo katika Haswa TV Weekend Vibe tupo na mgeni kutoka maeneo ya hapa hapa Mafia, lakini ni msanii mmoja matata sana anayefahamika kwa jina la Weed Master. Tunamkaribisha katika studio yetu ya Haswa TV kupitia Weekend Vibe na tutazungumza naye mambo mbalimbali kuhusiana na muziki wake. Mambo vipi Weed?
Bana, mambo poa, habari yako?
Safi, karibu katika Weekend Vibe.
Asanteni sana, asanteni sana. Nimefika katika Weekend Vibe.
Naomba tafadhali ujitambulishe majina yako matatu ili watu wakufahamu ni nani kupitia Weekend Vibe yetu ya Haswa TV.
Ni mimi hapa Talent Weed Master, mtoto wa Biarafa hapa naongea. Yaani naitwa Jafar Isa, jina la kuzaliwa na wazazi, lakini wengi unifahamu kwa jina la Weed Master katika shughuli zangu za muziki.
Katika shughuli zako za music Weed Master katika kisiwa cha Mafia ulianzia mwaka gani hasa?
Muziki nimeanza tangu mwaka 2009. Wakati huo nilikuwa bado sijaanza kurekodi, lakini na idea za kutunga na vitu vingine. Na mpaka kufika mwaka 2013 nikaanza kurekodi audio na kuendelea mpaka nafika hatua ambayo nipo sasa.
Na kitu gani hasa kilikuvutia mpaka na wewe ukasukumika kuingia katika muziki huo?
Ni kipaji ambacho Mwenyezi Mungu automatically nijikuta nipo nacho, sababu mwanzo nilikuwa niko nimebase upande wa soka, lakini nikajikuta kila siku sikaenda mbele nashawishika na masuala ya music. Basi kukaa na ndugu zangu wengine nikawa najaribu kutunga nyimbo, supporters zangu wananiambia mbona Weed unaweza kutunga tu nyimbo na inawezekana. Nikamwambia lakini sasa mimi ni mchezaji mpira kwa kweli kabisa. Akaambia sawa, lakini angalia huku na huku. Kwa hiyo pale nilipoanza, baada ya kusikiliza ndugu zangu na ushauri wao wa bure kunipa mimi, nikaanza kujaribu kwenda na upande wa music. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, kila nikijiendeleza nakuta mafanikio ya muziki yanakuja zaidi. Na uwezo wa kufanya kitu cha muziki na kinazidi kila siku kinazidi kukua.
Na muziki gani hasa ambao ndio umebezi nao zaidi kuliko muziki mingine yote?
Muziki kwa kweli kama ni mimi nakwenda na wakati ambao upo. Pale inapobidi tufanye hip hop nafanya hip hop, pale inapobidi nifanye mduara nafanya mduara, inapobidi nifanye singeli nafanya singeli. Kwa kweli nakwenda na ule wakati muziki gani sasa hivi unahitajika na washabiki.
Asante. Tupe kionjo kimoja cha singeli.
Wanangu mpenzi kisura ananiumiza roho. Nasema mpenzi kisura punguza mbwembwe hizo. Wanangu mpenzi kisura ananiumiza roho. Nasema mpenzi kisura punguza mbwembwe hizo. Kisura hizo mbwembwe zako unaniumiza mwenzio. Natiririkwa na jasho moyo na kwenda mbio. Tunda zuri kama epo kulipata matokeo. Hata mademu wenzako wameshazima redio. Wanafata mambo yako wameacha mambo yao. Kisura msambwanda unautikisa jamani. Kushuka kupanda vurugu za kitandani. Koni ramba ramba amekufundisha nani?
Asante Weed, nimeona kitu kizuri na watazamaji pia wa Weekend Vibe bila shaka mmepata weekend halisi. Labda mpaka sasa una ngoma ngapi ambazo tayari umeshazitoa mtaani?
Mpaka sasa Mwenyezi Mungu nashukuru alinifanikisha kutimiza albamu yenye nyimbo 11.
Na katika nyimbo 11 sio kidogo, labda nyimbo gani ambayo inabamba zaidi mtaani katika kisiwa cha Mafia?
Katika Mafia kwa wakati tuliokuwa nao, nyimbo inayobamba zaidi inatumika kwa jina la Sambona. Hii ndo ambayo imebeba albamu ya taa, imebeba jina la albamu yetu, na albamu yetu inaitwa Sambona, na hiyo nyimbo ndo ambayo kidogo sasa hivi ipo juu.
Tupe kionjo kidogo cha Sambona.
Nalinga una nini dada Sambona? Nasema umeyakanyaga utaisoma. Unalinga una nini dada Sambona? Halafu umeyakanyaga utaisoma. Yeah.
Sambona ataisoma jamani, kwa jinsi tunavyoenda ataisoma kweli. Kwa hiyo umezungumza support katika muziki wako, tukirudi nyuma ulisema kwamba Baadhi ya ndugu wa karibu hususan ambao ndio walikuwa wanakusapoti katika kwa sasa tuzungumze, sapota yako hasa iko wapi?
Kwa sasa hivi nipo na manager, lakini sio manager kwamba ana uwezo wa kunimanage, ila nimeweka kama tumeweka kama kanuni zetu. Kuna manager wetu, kuna director, tuna DJ, unajua bwana. Kwa support zangu napita kwa lile kundi ambalo nipo nalo. Sijakuwa na support labda iko nje ya kundi langu.
Na vipi katika familia? Kwanza umeoa?
Kuhusu familia nimeoa na watoto wawili.
Na kuhusu mwenza wako kukusupport katika, kwa sababu music kuna watu ambao wanaona mbali tofauti, labda kwa upande wa mke wako anakusupport vipi?
Ili kuhusu nashukuru Mwenyezi Mungu kuhusu mama watoto. Yeye kuhusu muziki hajaweka kikwazo cha aina yote, yuko free kabisa. Yani ameniruhusu yani kuhusu muziki hamna complaint kuhusu familia yangu, kuanzia mama watoto, wazazi wangu wote, swala la muziki wameshali, sababu mwanzo walikuwa hawafahamu, lakini tunasema hauwezi kupanda mnazi uwanu ukauficha, sio kweli, sababu kila siku unaku kwa hata mimi mwanzo walikuwa hawajui nafanya nini, wakaanza kujua kidogo kidogo, nikawa najificha ficha mpaka mwisho kabisa nifunguke, sababu unaenda kufanya kazi sehemu nyingine na lazima nifunguke familia nieleze ukweli. Kwa mpaka sasa hivi nashukuru familia iko vizuri kabisa na haina kipingamizi chochote kuhusu swala langu la muziki.
Hongera kwa mama watoto kwa sababu amekubaliana na mazingira. Lakini mimi mbea kidogo, kuna jambo moja ili unajua watu wa music wanakuwa wanaenda location beach, hususan Mafia. Tukizungumzia beach, beach kweli unaenda beach wapi kutoa video zako, kama hapo nani Msambwanda nini umeuelezea, manake na video zake bila shaka nikivutia picha kuna hatari ndani yake. Akiona video zako vile anakuambiaje? Kwa sababu video unajua
Yeah. Yaani kikweli kabisa ni semina kubwa imepita kati ya mimi na familia yangu kuelewesha uhalisia wa muziki nini nafanya. Sababu wakiwa wanaangalia kwa jicho la kwanza wanaweza kuhisi vitu tofauti. Lakini baada ya kuelezea sanaa inakuwa hivi na hivi na hivi na hivi, na kifanya hivi haitokei hiki. Lengo tufanye kitu fulani. Nashukuru Mwenyezi Mungu hata hivyo amekubali. Nafanya video nyingine unakuta kweli ni utatanishi. Unakuta upo na mwanamama amevaa nguo fupi mko bichi, muda mwingine mko katika chumba mko watu wawili. Kwa ile swala familia yangu nimefanya navyo jinsi ya kuwaeleza mpaka sasa hivi wamekubali na wanaelewa kwamba hiki kinachofanyika hapa sio kitendo kingine tofauti na music.
na inakuwa tofauti, haiwi tofauti kweli?
Haiwi tofauti. Yaani nilicholenga pale ni kufanya shughuli ya muziki, kimaliza pale ni kurudi nyumbani kupumzika.
Jamani, sio tofauti kweli, anamaanisha ikiwa kwenye mziki hata wakiwa wawili, lakini anamaanisha mziki. Tumeona music umeanza kwa muda mrefu tangu 2009 mpaka sasa hivi 2022 inakaribia mwishoni. Umepata manufaa gani au umenufaika vipi kupitia muziki?
Swala zima la manufaa au kunufaika kwa kweli hatujafikia. Ila tunashukuru Mwenyezi Mungu kile kidogo tunachokipata bado kinakiza katika swala lile la safari yetu ya muziki. Lakini hakijafikia wakati muziki kutupatia kipato cha kufanya kitu chingine, hajafikia wakati. Ila kidogo tunachopatikana kinaendeleza shughuli zetu za music. Tunaweza tukafanya show tukapata kidogo tukaenda studio. Tukafanya show tukapata mwaliko tukapata kidogo tukaanza video, tukaandaa video kutoa. Ni hivyo yani mafanikio yake yanapatikana ya design kama hiyo.
Na studio za kurekodi kwa upande wako unatumia studio gani, labda ndani ya kisiwa cha Mafia au nje ya kisiwa cha Mafia?
Swala la studio tofauti tofauti. Hata hapa Mafia huaga natumia kwa Baba Islam, natumia kwa nani Doki Styler, natumia tena kwa Dojo, kwa hapa Mafia, na nje ya Mafia huwa nafanya pia tofauti na watu wa huko.
Asante, umezungumza hapa manufaa tunasema bado kidogo, lakini vipi kuhusu changamoto? Labda umekumbana na changamoto gani? Tukisema tukizungumza changamoto basi ni changamoto kweli kupitia music.
Changamoto za music zipo nyingi tu. Changamoto ya muziki nyingi sana, sababu kama swala zima la kuandaa video ndo changamoto kubwa inakuwa kwa hapa nyumbani. Sababu kama tulivyosema, uliniulizia mwanzo, vipi familia yako inakuchukuliaje kuhusu swala hili? Kwa hiyo swala lipo katika jamii yote hapa ambao kisiwa chetu cha Mafia. Kwa mtoto wake mtu kumpa nafasi akafanya kitu fulani inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo unakuta muda mwingine nalazimika nitafute madada katika video yangu. Na nitatafuta wale madada, nishakutana nao tayari, nikawaelezea harakati, naomba ni kampani yenu nifanye hivi na hivi katika swala langu, wanaweza kunikubalia kwa muda ule. Lakini sasa ikifika siku ambayo nataka nifanye ile shughuli, kuna labda mtu alimwambia mzazi wake, bwana mimi naenda kufanya kitu fulani, unakuta mimi kama mwanangu iko kitu sitaki kufanya, sitaki kusikia kabisa. Siku nikifika namtafuta yule mtu, labda tuandae kazi.
Ananiambia bwana, mimi nimekataziwa na familia yangu. Mwingine anasema, mwingine yeye anaamua tu simu anazima na anatafuta sehemu anakaa, hata ukamtafuta huwezi kumuona. Hizo ni changamoto kubwa zaidi katika swala langu la muziki yani.
Weed, tuzungumzie katika swala zima la show. Show zako hasa unakuwa unazipata kwa wapi? Mafia au nje ya Mafia?
Swala zima la show nyingi sana za hapa ndani waga zinatokea ndani ya mwaka mara moja au mara mbili ikawa nje ya Mafia, lakini nyingi sana huwa nafanya hapa ndani.
Na unatumia connection gani kupata za nje ya Mafia?
Za nje ya nje Mafia, kama alivyokuambia, katika kundi letu kuna watu wengine kama huyu tuliomba ni manager wetu Dojo, yeye ndo ana connect na watu wa kule juu. Kwa hiyo ikiwa imetokea kule nafasi bwana, kuna show imeandaliwa, tutahitaji waje watu watatu wanne, atufikishie ujumbe sisi. Tunatoka katika kundi kama watu wawili watatu au ni mmoja anatakiwa, tunaenda kwa tunafanya ile shughuli na rudi tena kisiwani.
Na mbali ya connection hizo ambazo anawapatia manager wenu, kuna mambo mengine gani ambayo anawasaidia zaidi katika kuhakikisha muziki wenu unaenda?
Moja wapo kusimamia muziki wetu, kuutengeneza mpaka kuwa muziki, sababu mwenyewe pia ni management hapa anatumanage sisi, pia ni producer. Kwa hiyo hapendi kukuta kitu kibovu kimetengenezwa bila kukitia mkono wake. Kwa hiyo anasaidia sana kuhakikisha nyimbo zetu zinakuwa mzuri na zina ubora.
Weedmaster, we ni mwanamuziki halafu upo katika kisiwa cha Mafia, si ndio? Tuzungumze na umezungumza upo kwenye kundi fulani, labda ikitokea manager sasa ametokea na vitu vyake kila kitu hapa ndo ametokea, mimi nakutaka, kundi lako vipi, linakuruhusu kwenda nje au ndio kwenye kundi umefika?
Sisi kama sisi ni LDT Crew, kuna kanuni na masharti na vigezo vya masharti katika kundi letu, sawa? Kwa hiyo kanuni zetu sisi ipo kufanya show nje ya kundi. Ila kuna kama kutakuwa na show ya kulipwa, kuna asilimia itaingia ndani ya kundi, asilimia atachukua msanii husika aliyofanya ile show.
Nadhani sijapata jibu nililolitaka. Ikitokea kuna manager ambaye anataka kukuchukua Weedmaster, umefanya katika Vibe, Weekend Vibe, amekukubali kupitia Weekend Vibe, mimi Weedmaster namtaka, yani niende nikafanye naye kazi mimi, kundi lako vipi?
Yaani hiyo kusikunde ina tatizo. Yaani ikitokea mtu ametaka msanii la kundi letu, hususan kataka Weedmaster niondoke naye nika manage, yes, ndio. Hiyo haina tatizo. Anachukuliwa msanii anaenda kumanage. Sasa lengo letu sisi kwamba anajua akitoka Weedmaster kundi nalo litapata mvuto, litapata nguvu yani, sababu lengo sisi tupige hatua. Kwa hiyo hatuwezi kupinga mtu akitokea manager kumanage mtu mmoja katika kundi. Sisi tunaruhusu hivyo vitu na viko wazi kabisa, ila tutakuwa tumeongea naye kama ni msanii mwenzetu ametoka kutoka kundi kwenda kumanage sehemu nyingine, vigezo masharti vikitimia anaenda.
Na kupitia Weekend Vibe, kwanza utuambie kitu kimoja. Katika umesema manufaa ni madogo, japokuwa nafanya muziki tangu 2009 mpaka sasa. Tueleze changamoto moja ambayo, yani kwa mfano mimi ukiniambia nieleze changamoto moja ambayo natamani niache kwa mbele ya kamera hapa. Sasa na wewe tueleze changamoto moja ambayo yani ulifikia hatua unasema mimi sitaki tena music.
Changamoto ya muziki kubwa zaidi, ogopa sana siku umeandaa show watu wakawa hawajaikubali. Unaweza kuhisi kizunguzungu. Sababu yani kitu kibaya zaidi, vibaya sana sana katika moyo wa msanii kukuta amepanda stejini alafu washabiki wakawa hamuelewi. Hizo ni changamoto kubwa sana. Na tushakutana na hizo changamoto, tumeshaandaa show. Yaani uchache watu walioingia ndani kiasi kwamba unahisi hata tukunywa maji tumepata hasara. Hizo ni changamoto kubwa zaidi, na zilifika kwa wakati nikate tamaa, sababu nafanya show mara mbili mara tatu akuta hamna watu. Moyo unarudi, moyo unakosa nguvu ya kuendelea. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, baada ya kukaa kushauriana sisi wenyewe kwa wenyewe, maana tusivunjike moyo, tuendelee. Kwa hiyo nakuta siku nyingine tunafanya vizuri, siku nyingine tunafanya hivi. Kwa hiyo changamoto kubwa katika swala la muziki, siku ambayo unaandaa show alafu unakosa washabiki, au unaandaa show washabiki wanakuja lakini hawakukubali msanii.
Na kwa upande wako ishawahi kukutokezea?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, kuto kukubaliwa na washabiki haijawahi kutokea, lakini ishawahi kutokea kuandaa show kukosa washabiki.
Lakini si ndo tunaenda kule kule jamani? Yaani maana yake wamekubali kwa kutoingia au inakuwaje?
Ipo unaweza kukuta show tupo wasanii kama mimi na wewe sote wasanii.
Ndio.
Washabiki wako 100 kule mbele. Ukipanda wewe vibe kweli. Nikipanda mimi watu wanarusha machupa juu ya stage. Unajua? Hiyo ndio kitu ambacho kiliwahi kutokea. Lakini kuna show nyingine inakuwa watu wenyewe tu hawaingii mule ndani.
Sasa ndo tunarudi hapa hapa. Ukisema kwamba umepiga show halafu watu hawajaingia au vipi? Maanake ndo wamekataa kabisa. Yaani wameona mimi nikienda kutoa pesa yangu pale buku langu au buku tano yangu na naona napoteza vitu. Si ndo maanake?
Sawa sawa kabisa. Sasa kuna vitu viwili. Kuna show ambayo naiandaa mimi, inaweza kusema watu wamekataa show. Kisha kuna show ambayo kama kwamba tunalikuwa show nyingine. Sasa hii ndio unakuta wasanii wenzako wakipanda juu wanapigiwa makofi. Ukipanda wewe watu wanarusha chupa juu ya stage.
Hapo nimekuelewa. Umesema mpaka sasa tayari umeshatoa ngoma 11 na umetueleza ngoma moja ambayo kwa sasa ina trend mtaani na ndio inayopendwa zaidi. Labda utuambie tayari umeshaandaa kibao kimoja matata ambacho kitakuja kuzima moto wa ngoma hiyo?
Yani hiyo ndo asilimia nyingi zaidi yani. Kilichofanyika mwaka 2012 hakiwezi kuwa sawa na 2013. Kilichofanyika mwaka 2021 kifanana na 2022. Kwa hiyo Sambona ipo ndani ya 2022 mpaka sasa hivi na trend hiyo, lakini kuna nyimbo ambayo ishaandaliwa tayari na ipo vizuri, bado kwenda kutia mavoko tu ya design au sio bwana? Hii inaitwa Babake. Hii tuna imani kabisa itakuja kufunika Sambona.
Asante. Na labda utuambie nje na music unafanya kazi gani nyingine ambazo zinakupatia kipato?
Kazi nyingine ni mfanya biashara, mfanya biashara ndogo ndogo, na muda mwingine sana sana wajishughulisha na swala zima la uvuvi. Muda mwingine napata muda kwenda baharini na kimaliza hapo narudi katika ofisi zangu ndogo ndogo naendelea biashara ndogo ndogo.
Sasa tumalizie weekend vibe kwa kuambia mashabiki zako, kwa sababu umeshasema kuna ngoma inakuja baba yake itakuwa kali kuliko ambayo ulioitaja mwanzo. Sasa uwaambie mashabiki zako nini watarajie kutoka kwako.
Watarajie washabiki bwana. Yeah. Washabiki tutarajie furaha sana kama ninavyofurahi mimi hapa. Sinajua wengi wanafahamu Weed Master afanya kitu kibovu na wanakubali kazi zangu kutokana na ubora wangu unaofanya, si ndio? Kwa washabiki wote mkae tayari kutegemea tunapokea nyimbo mpya kutoka kwa Weed Master, na nahisi itakuwa tuna watu wawili ndani yake, tutakuwa mimi na Ramso, na wewe Ramso pia wanamfahamu watu wengi tu. Kwa hiyo tarajieni kupokea kitu kizuri kutoka kwa Weed Master mwaka 2022 2023.
Lakini tumalizie kabisa kabisa sasa hivi tunasema kwa kuambia neno mbali na washabiki, umewaambia washabiki zako, lakini uwaambie neno wana muziki wenzio waliokuwepo katika kisiwa cha Mafia.
Yeah. Neno kwa wanamuziki wenzangu, mikazo. Muziki sio safari ndogo. Mikazo, kuheshimu muziki ni sawa na kuheshimu kazi yako. Ukiwa na kazi, ukiwa huwezi kuheshimu, haiwezi kuwa na thamani kwako. Ukishajua muziki ni kazi yangu, basi jitahidi sana kuheshimu muziki. Pia wasanii wenzangu, kipaji kinapotea endapo ukikosa nidhamu. Unaweza ukawa na kipaji ila ukakosa nidhamu. Ukikosa nidhamu, kipaji kinapotea. Iwe mpira, iwe muziki, kitu chochote kile yani. Ukiwa msanii mwenye kipaji ambaye huna nidhamu, na kipaji kitakuwa kimepotea. Kwa hiyo shauri langu kwa wasanii wenzangu wote, kwanza tuzingatie nidhamu, sheria za muziki, kanuni za muziki, sawa bwana, ndiko kitapiga hatua kwa upande wetu.
Weekend vibe ya leo, mgeni wetu ni Weed Master. Kwa hiyo sina la ziada, itakuwa sina busara bila ya kumshukuru Weed Master kwa kuja na kutupa vibe mbalimbali katika weekend vibe yetu. Asante sana bwana.
Mi mashine ninayefanya kazi kama soja, usipime vyovyote vile mimi najikongoja, sema tena, mi mashine ninayefanya kazi kama soja, usipime vyovyote vile mimi najikongoja, yo Weedman ndo hivyo najikongoja, sema kama uamini, sikia ninavyokuja, ona kitu hewani, vesta tumaiki moja, yo spidi ya gari mashine, sijaribu niteka chawa kweli, tunzo yangu ni dhahabu kwako, likiwa swari jua kwangu ndo jibu, msanii wa ukweli kwenye game nishafika, namba toa sifuri zobaki ninacheza mziki hapa asiri, so kama ninaiga na mshukuru Jalali, muumba wa vitu vyote, amenifanya mijafari kwenye game nisichoke, menipa ujasiri kuishi rika zote, nadhani kabla ya mimi kuna aliyegundua mziki kwamba madini kuchimba yataka power, tena zana shimoni chini kilomita 100, kisha timba sokoni, ndipo utakapojua kwamba umefanya nini, umeweza, umeboa ya.
Oh, WEEKEND VIBE, vibe ya kweli, vibe ya kali, vibe kila kitu. Katika WEEKEND VIBE ulikuwa nami mtangazaji wako Hadija Waziri, nyuma ya kamera alikuwa ni director D Mazon, lakini mtayarishaji wa matangazo haya ni kijana mmoja hivi matata sana, amehakikisha tumefanya WEEKEND VIBE kivibe zaidi, na si mwingine ni Ndevai. Hatuna la ziada, tukutane katika WEEKEND VIBE nyingine.